Linda Afya. Kora subscribe, s'abonner.
Iyi si muri kureba irahangayitse.
Dunia hii mnayoitazama inahangaika kweli.
Abantu benshi cyane bafite ibibazo mu mutima.
Watu wengi wana shida mioyoni mwao.
Mu gitabo navuga ko ngiye kuvugaho gato cyane,
Kitabu ambacho atakizungumzia kwa machache ni kitabu hiki anacho mkononi,
na ni kino gitabo muri kubona mfashe, ndavuga ku bintu bita stress.
ni kitu ambacho ataita mahangaiko.
Mu gihe abantu benshi cyane basoma, hari igihe basoma ariko ntibakurikirane neza.
Wakati watu wengi wanasoma, wanasoma lakini hawafuatilii vizuri.
Ubuzima bushaka ngo byose bibe bwangu,
Uhai au afya yenye nataka mambo yote yaende kwa kasi.
ubwo buntu bishaka ko byose biba nk'uko ushaka,
Wakati ambapo nataka mambo yote yatendeke kadiri utakavyo na ifanyike kwa kasi, inapotendeka kadiri utakavyo, wakati utakayo, inasababisha ulimwengu kuhangaika.
bituma kandi bibe vuba, bibaye nk'uko ushaka, mu gihe ushaka, biteye isi guhangayika mu nzego zose. Abasore barahangayitse, abategetsi barahangayitse, abagabo barahangayitse, abagore barahangayitse.
Vijana wanahangaika, watawala wa nchi wanahangaika, wanaume wanahangaika, wanawake pia wanahangaika.
Umuntu ari kubyara uwo munsi, umwana arangije imyaka 2 akamujyana mu ishuri ngo nibura atangire ishuri.
Mtu anamzaa mtoto baada ya miaka 2 anampeleka shuleni ili aanze kusoma.
Uwo mwana nawe arahangayitse, yarakeneye kuba hafi ya nyina no kuryama no kuryamira.
Huyo mtoto naye anahangaika, alitakiwa awe pembeni ya mama yake ili amulee, amulalishe.
Isi yuzuye icyo bita stress, irahangayitse.
Ile inasababisha kuhangaika.
Noneho bigatera ingorane z'indwara 75
Ile inasababisha magonjwa 75
mu ngingo zose zigize umuntu.
katika viungo vyote vinavyounda mwili wa mtu.
Akaba rero ukeneye kugira ngo udahangayika,
Kusudi usihangaike, unatakiwa ule parachichi au avoka, yaani inapiganisha ile kuhangaika.
ukeneye avoka, ni anti stress. Ugakenera orange,
Unatakiwa ule orange, yaani inalinda mchoko.
ni anti fatigue. Ugakenera uburo,
Unahitaji bulezi,
bwongera icyo bita augmentation intellectuelle, bwongera ubujijuke n'ubuhanga.
inaongeza utaalamu.
Rero ibyo ngibyo urabikeneye.
Ile vile vitu tunavihitaji.
Ukongeraho inkaranka,
Unaongeza kalanga,
nibyo bavuga ngo ni yongera icyo bita connaissance littéraire, indimi zawe ziraza.
yaani inaongeza ujuzi wa lugha.
Ariko ibyo bikaba bikenewemo ibintu bibiri bikomeye.
Lakini vile vinapaswa kuchangamana na mambo mawili makubwa.
Kubera ko ibyo bintu byombi bikenewe
Kwa nini mambo hayo mawili yanatakiwa?
pour lutter contre le stress,
Kwa kupiganisha kuhangaika,
kugira ngo uhangane no guhangayika kwawe,
ili upambane na kuhangaika yako,
favoriser les aliments qui contiennent des vitamines C et B1. Jya ugenda kurya ibyo kurya bifite vitamine B ya mbere
ya kubidi kutumia vyakula vinavyokuwa na vitamini C na vitamini B ya kwanza na vitamini C, B ya tano, B ya kenda, vitamini E hata na kalsiumu.
na vitamine C, B ya gatanu, B ya cyenda, vitamine E na kitwa calcium. Ayo niyo mavitamine abantu bagira,
Haza ndizo vitamini ambazo inatakiwa watu wawe nazo.
agakora cyane kandi ntahangayike.
Anatenda kazi mingi lakini hata hangaika.
Ukamuzambiriza kandi akifata,
Utamchafulia, utamharibishia, lakini yeye hata gazibika.
ukamugora ntagoreke,
Yeye utamsumbua lakini hatasumbuliwa.
ukamuvuna ntakwemere ko umuvuna ijosi,
Yeye utamchokesha lakini hata kubali umchoshe,
kuko aba akomeye mu bwenge.
kwa sababu akili yake iko timamu.
Ibimugora abihigamira nk'uko wabona ibuye bari guteye ukaryiranga.
Ni vile vitu ambavyo vinamsumbua, naona vinakuja, anakwepa.
None se B ya mbere wayibona he?
Bei ya kwanza utaipata wapi?
B ya gatanu se wayibona he?
Bei ya tano utaitosha wapi?
Reka kurangira aho B ya mbere ya gatanu wayikura.
Hebu tuonyeshe mahali tutatosha vitamini B ya tano.
Ni salade y'amashu mabisi,
Yaani ni salade ya shumbichi, ni asali nzuri,
ni ubuki bwiza, ni ibyo kurya bye birimo soya,
ni vyakula vyenye vinachangiwa mosoja na tomate na tournesol,
ni tomati, ni ibihwagari, ni ibinyampeke bitetswe nk'uko Imana yabiremye,
mche au mbegu zinapikwa kadiri Mungu ameviumba.
ni imboga za epinari cyangwa umunyanja.
Yaani mbegu, mboga za epinare au mlenda.
Ngibyo ibyo kurya byaba bifite B ya gatanu bikakubuza guhangayika.
Hivyo ndivyo vyakula unavyovitumia, itakulinda kuhangaika.
B ya cyenda inabuza ituma n'umutima utera neza.
Bei ya kenda itasababisha moyo kupiga vizuri.
Harimo epinari, abari mu migi harimo subrokoli, harimo ingano zinitse,
Muko epinare, kuko shu brokoli, kuko ngano zenye zimeinikiwa,
hari inkaranka zitari ifu ahubwo.
Ukazihekenya nk'uko Imana yaziremye.
Yaani kuna karanga ambazo hawakuzisaga bado unazikula kadiri zinatoka shambani, Itasababisha mtu asihangaike.
Abantu babirya ntabwo bahangayika. Wakora iki?
Utafanyaje?
Wakwifatira ya avoka,
Utakamata hiyo parachichi, utakamata na hiyo orange,
ugafata na ya oranje, ukarya ibiyiko bitatu by'ingano zinitse,
utakula vijiko 3 vya ngano zenye kuoteshwa,
ugafata bitatu by'inkaranka,
utakamata vijiko 3 vya karanga, utavitumia mara 4 kwa juma, Hautahangaika.
ukabirya kane mu cyumweru, maze ntujye uhangayika. Waba unaniwe ukagira icyo bita fatigue, ntugire surmenage na stress, ahubwo ukagira icyo bita fatigue.
Hata kama unachoka hautakuwa na kuhangaika.
Linda Afya. Kora subscribe, s'abonner.